Pembejeo ziko juu na natoa mazao yenye kiwango cha juu, lakini bei ninayopata ni ya chini. Mkulima nalima, nastawisha, kisha navuna high quality, napouza get low price. Industry material yanapokuwa bidhaa yanakuwa more imperial. Ni kama mtu mfupi kumzaa mtoto mrefu, atakuheshimu, atakupenda kama inavyopendwa bifu. Miundombinu duni, vigumu kubuni, tukitoa malalamiko yanatupwa kapuni. Stili ya pazo kwenye hii sekta yenye vingi vikwazo, bado na struggle kichwani na mengi mawazo. Ni vipi nitaboresha nitoke kwenye hili shimo la kupika ugali mkubwa, kupewa mboga kidogo, la kuwa na umri mkubwa lakini heshima kidogo. Siku zinakwenda, maisha yanapanda, bado giza. Soma kalenda, weka ajenda juu ya meza. Vumbi la shambani laishia kifuani, kifua kinabana na koa bakteria. Ni nyakati za wazi, hatuwezi kuwa inferior. Nazidi tema sumu longumu ka baharia. Tunadai stahiki zetu, lakini bado kuna beria. Kwenye swala la kuboresha hatupei support, sijui ni ukandamizaji wa wazalishaji, tuna doubt.
Tupo jikoni tunapika, moshi umejaa, machozi mengi yatutoka, moshi umetanda. Tuko jikoni tunapika, moshi umejaa, machozi mengi yatutoka, moshi umetanda. Hatuwezi kuwa na serikali, tunapaza sauti kwa serikali. Hatuwezi kuwa na serikali, tunapaza sauti kwa serikali.
Yeah, tunasonga mbele kwenye huu mjadala wenye nyingi kelele. Never give up mpaka tufike kilele. Mengi tumejadili baada ya kutafakari, na haya ndiyo malalamiko yetu kwa serikali iweze kutekelezwa ili nasi tufike mbali. Cha kwanza ni elimu, nadhani mnafahamu. Watu tukasome, tuongeze knowledge, tufanye kazi kwa ufasaha kisayansi na technology, tutoe mazao bora kwa jamii ili yalete mchango wa maendeleo ya nchi hii. Kingine vifaa, ili lipo wazi, walete vinavyofaa virahisishe utendaji kazi. Inakuwa ni kama kumsukuma mlevi, kwa muda mfupi tu tunafanya kazi heavy, ni kazi tu nomo kuongea, na tunaacha mazao shambani yakichekelea. Hivyo malipo yapaswa kuboreshwa ili endane na ubora wa mazao tunaozalisha. Tuchape kazi kwa bidii pasi na kuzalilishwa. Pia sekta hii itapendwa na watu wengi, yakitekelezwa hayo hatutokuwa na mengi.
Tupo jikoni tunapika, moshi umejaa, machozi mengi yatutoka, moshi umetanda. Tuko jikoni tunapika, moshi umejaa, machozi mengi yatutoka, moshi umetanda. Hatuwezi kuwa na serikali, tunapaza sauti kwa serikali. Hatuwezi kuwa na serikali, tunapaza sauti kwa serikali.
Tega sikio, acha kusinzia, nadhani wote mmeshanisikia. Kuna vitu viwili nilivyozungumzia, so let me make things clear. Ni tumbo, ili ushibe yahitaji ule, ni fumbo, ili ufumbue yahitaji shule. Nimeua ndege wawili kwa jiwe moja, tena kwa ukakamavu kama vile soja. Ni nani asijua kilimo ni uti wa mgongo, na nani asijua elimu ni ufunguo wa ubongo? Tunakula chakula tupate afya ya mwili, tunasoma tupate afya akili. Ili tupate mazao yatupasa tulime, ili tupate mwanga wa maisha yatupasa tusome. Kilimo tu hakitaji shule, ila kilimo bora kinahitaji shule, na shule nako kunahitaji walimu, na ndo kichwa cha hii habari watu mfahamu. So chekecha akili ujue yaliyomo, nachosema ni really wala sio promo. Kuza uwezo wa kufikiri, walimu kama kilimo kwenu serikali, and I have no more.
Tupo jikoni tunapika, moshi umejaa, machozi mengi yatutoka, moshi umetanda. Tuko jikoni tunapika, moshi umejaa, machozi mengi yatutoka, moshi umetanda. Hatuwezi kuwa na serikali, tunapaza sauti kwa serikali. Hatuwezi kuwa na serikali, tunapaza sauti kwa serikali.